Sukuma sukuma pale, masaa zimeenda zimeenda zimeenda, unajua.
Na alikuwa free kweli ama hizo stories za beats zinakuanga tu jaba?
Alikuwa freak manzi, alikuwa freak. Aya, alikuwa freak man. Nikasema leo, leo ni leo man. Unajua mwanaume pia umejikakamua, umeenda mana matime kadhaa, ma minutes.
Ya, hakuna kujikakamua bana.
Kidogo kidogo watu wanasemaga bana saa 6, saa 9 in the AM inakuanga time ingine ya mashetani.
Ah, hiyo time inakuanga time ya kuomba.
Bro,
Ah, hiyo si time ya mashetani.
Huyu jamaa naye alikuwa eh?
bro, bro,
Eh.
mungenikujia tu kwa police station man.
Like, subscribe, comment, comment. Y'all know what.
What's up my people, this is Curiosity Chronicles, Bigboss in the building. And of course,
Well, it's your boy Vinny manze. What's up man?
Javan James. Javan James in the building.
jamaa anasema jina kamera.
Hapa kwa kamera. Javan James, Javan James is in the building.
Umeogopa aje bwana?
Na sauti hatusikii bana.
Naogopa nini?
Umeogopa ogopa aje leo bwana?
Javan James is in the building.
Sasa talking of kuogopa bwana.
Ah. Mm.
So unacheki, unajua last Saturday ilikuwa birthday yangu. Ai, lakini bana saa zingine pia.
Ah, last Saturday ilikuwa birthday yako.
Saa zingine bana. Hebu imagine birthday on a weekend. Sasa hiyo day on a
Una weekday au una weekend?
Ulienda wapi?
weekend bana.
Ulienda wapi?
Bana, sasa tumekuwa hapo na maboys, tuko pale club.
Ulienda wapi?
Haya. Sasa sijui ni shetani ama sijui ni nini. Tusha plan tu fiti. Hii ni all boys party, all boys party.
Party ama shit ama eh.
All boys party hakukufaa kukuwe na dem hata mmoja. Imefika tu masaa 6 hivi midnight hapo, kadem fulani kakakuja tu akatujoin kwa table pale. Akaniambia, it's your birthday nini? Acha nikushikie whisky moja. Mi pia
Mzinga.
nikakubali.
Of course huwezi kataa.
Dem akashika whisky akakuja, tukaanza kunywa kidogo. A few glasses ni nini?
Kwani yeye pia aliwajoin?
Akatujoin hapa kwa hii table yetu. Few glasses kidogo kidogo, maboys wengine wakaishia, tukabaki like watu wanne. Au watu wanne na udem.
Na huyu dem.
Sasa kufika kitu saa 7 hapo tukasema time imeshakuwa mbaya, acha tuende home. Hata si saa 7, I think tulitoka saa 8. Tuende home. Ama boys wakaishia, mimi nikaishia na udem. Tumefika kwa nyumba.
Hebu ngoja, huyu dem kwanza alikuwa ameiva ama ulikuwa unaishia tu na yeye juu?
Alikuwa dem ameiva bana,
Juu sasa amebai pombe.
alikuwa dem fiti man. Ndio kwa maana hadi niliamua kubreak rule ya all boys, yeah.
Eh.
So udem alikuwa ameiva. Tukaenda mtaa, fika mtaa dem akasema ako njaa, anaweza pata some bitings ni nini.
Eh.
Tukaangalia nini kwa hapo kitchen nini, kuna few sausages, mayai, ndio hiyo. Tukatengeneza, dem akadishi.
Akadindua.
Mimi kasikia tu akadi, akadi.
So unajua, nikaona bana udem ako na beats kwa waist.
Roho safi.
Nikasema how freaky is freak ama how freaky is freaky.
Mm.
If Major can do it, why not? Nikasema manze, nimekuwa nikitafuta dem ako na waist kwa we.
Kwa waist.
Nasikianga wanakuanga free kwa bed. Kwa bed.
Mm.
Sasa ndio hiyo tukaanza kidogo kidogo action.
Mkaanza nini bana?
Alikuwa anapiga tu story vizuri, sasa tena imefika huko tena nasikia tu tukaanza.
Bana, sasa si ni we are about to explore. Udem ako na waist, nini beads kwa waist na ako free kwa bed. Let's get freaky for a moment.
Kwani huyu dem alikuwa na kuchora ama huyu dem alikuwa poko ama form ilikuwa ni gani?
Si ati anakuwa ananichora ama poko or something. Like vibes zime align.
Oh, vibe, mlikuwa mna vibe tu fiti.
Yeah, vibes zime align. It's my birthday man. Let me get a birthday sex man. Plus zetu zishashika. You know, drunk and disorderly. Tuko pale. We fuck, we fuck, we fuck, we fuck and we fuck. And we fuck.
Lakini mimi hapo kwanza bana, hakuna venye cheki wewe unaweza patana na dem klabu, eh? Akubaie kitu ama akubaie pombe. Na ni first time ama ulikuwa unajua huyo dem?
Sikuwa namjua. Unajua manze.
Mimi naona tu.
Like ilikuwa birthday, nilikuwa nataka some birthday sex man.
So na msupa akajileta manze.
Akajipa.
So mi nikasema
Hiyo unaweza pata alikuwa tu ni msupa pia na kuchora.
na kwanza hata hiyo mi kwanza niliona ako na beads kwa waist. Nikakumbuka tu ile ngoma ya Mejja, nikasema bana, let's get freaky for a moment.
Ah. Mi naye kusema ukweli hizo acha. Talking of Mejja, mi naona Mejja hiyo song kwanza mi ilifanyanga tu nika degrade Mejja bana.
Ili nilisema if Mejja can do it, why not bwana? Let's try.
No, it's okay, wacha tusikize story kwanza before ni
Sasa tuko in action. Tushasukuma sukuma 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 pale, masaa zimeenda zimeenda zimeenda, unajua.
na alikuwa free kweli ama hizo story za beats zinakuanga tu chapa?
Alikuwa freak manzi, alikuwa freak. Aya, alikuwa freak man. Nikasema leo, leo ni leo man. Unajua mwanaume pia umejikakamua, umeenda mana matime kadhaa, ma minutes.
Ya, hakuna kujikakamua bana.
Kidogo kidogo watu wanasemaga bana saa 6, saa 9 in the AM inakuanga time ingine ya mashetani.
Ah, hiyo time inakuanga time ya kuomba.
Bro,
Ah, hiyo si time ya mashetani.
Huyu jamaa naye alikuwa eh?
bro, bro,
Eh.
mungenikujia tu kwa police station man.
Kwani kulienda aje?
Udem sikuwa najua kwa asthmatic.
Eh.
Katikati ya shughuli dem akaanza kupumua design ingine haieleweki.
Eh.
Dem breath yake inakatika.
Eh.
Mi sasa nashindwa bana, niko na udem, tuko watu wawili kwa nyumba.
Ana
Ni saa 9 bana asubuhi, nitafanya nini? Udem simjui. Kuharibia tuko uchi wote, tulikuwa tunadinyana. What if something happens? Udem azirai.
Huyo unajua huyo ni dem, unajua huyo ni dem anaweza kunyuria.
Kesho yake nita explain aje?
Huyo ni dem
Bana, bana hiyo ndo kitu ilini hit for a moment bana, akili yangu bana.
anaweza zima hapo kwako ushangai kwani form.
Hey, bana nikashtukia tu bana, sifikirie anything, niko tu hapo nimezubaa for a moment man. Juu kesho yake nita explain aje watu na nani ataniamini bana. Juu tumedinyana. Udem hatujuani
So hiyo kwanza inaweza kuwa ni rape case.
kabisa.
Kama in the case amezima unaweza ambiwa hiyo ilikuwa rape case.
Mi bana mi nilikuwa nishasema hii asubuhi nafika narauka police station niandikishe tu statement juu isha happen.
Lakini
Bro, nilijipata pale ChatGPT, niko Google, niko wapi bana, hata AI ifanye mambo bana. First aid nini nini naweza what can I do?
inhaler kama ni inaitwa asthmatic kama asthmatic
I asthmatic. I checked her pulse. Dem hakuwa amebeba inhaler.
ngori.
Juu hiyo ndo hata kitu nilifikiria ati maybe she's asthmatic or something. Let me check her pulse kama alibeba inhaler. Nothing. Najaribu kuhold breath yake because there's a time I dated some shori alikuwa asthmatic and I used to hold her breath.
Una hold, una like
Najaribu, nothing.
ungemwagilia maji baridi.
Bro, I tried hizi vitu zote zenye nili Google. At long last, dem akarudi fiti nini. Nakwambia sikulala.
Sasa tena after amerudi fiti tena bado ukaendelea tu
Sikudoze. Zi, after amerudi fiti, bro, nilikaa tu hivi, nilimwambia tu wewe unaweza doze. Nilikaa tu hivi bana kwa hiyo bed hadi asubuhi ikafika, nikaambia huyu dem, unajua nini? Oga, ingia kwa bafu, oga, tengeneze breakfast.
ujipe shughuli.
We itisha Uber bana. Acha tuone vile unafika mtaa. Mimi after huyu dem ashaisha, si naenda na yeye anaingia kwa Uber. Mi naenda kwa church bana. Acha niende nitubu.
Unaenda kutubu dhambi.
Bro, manze ni noma, ni noma.
Lakini situation kama hiyo unaweza test manze.
Ay, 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 ay.
Juu umejua sasa what if hiyo dem kitu tu inge happen?
Bro, nilikuwa hapo nashindwa. Kesho yake nitaambiaje wasee, like nani ataniamini niko innocent?
Hakuna. By the way, kuna vitu zingine zikikufanyikianga, hakuna venye unaweza jitoa kwa hiyo ngori.
Walai, bro. Ai, manze hii mambo ya kutoa madem klabu nimeachana na. Na nilikuwa nishaacha. Sijui ni shetani, ni blame it on shetani ama ni
Na wewe pia unatokaje na dem club bana?
I needed some birthday sex, man. I think at this point I need a girlfriend. Si mnitafutie some fine babes out there bana.
Sasa unacheki day moja utatoka na dem club.
Ifike hiyo saa 9 ujikute wewe sasa ndio umezima.
Amekuwa msela.
Wewe ndio sasa umezima sasa.
Nilikuwa nishaacha hizi tabia man. Lakini anywho, hiyo day God alinisaidia bana.
Ni life manze, si ndio?
Umecheki Tems anakaa Kenya bana 28 Blankenstein line bana.
Bana, na si kuna events zimepangana hivi, events saizi zimepangana hivi from now hadi
Udem. Hey, udem anakuanga na haga.
Si tunaenda festive season.
December ziko mingi bana.
Bana udem.
Ni festive season.
Na atakuwa wapi?
Unajua ni festive season.
Atakuwa nini Kasarani? Atakuwa Kasarani. Bana udem anakuanga. Hey!
Ni deck
Hii September day 28. I think ni next week or next week but one. Today is date 15, so probably next week but one.
Ushashika tiko ama bado?
Manze tiko ni 5K bro.
5K si mob.
Hey, acha nione.
regular ama.
Acha nione Tems kwa simu bwana.
Acha tu
Hey, 5000 bana. 5000 man. Acha nione hizo matako zake kwa simu bana.
Tems, but Tems anakuanga ameiva man.
Eh, lakini anakuanga ameiva sana. Dem ameiva.
But mi naona hiyo sasa hiyo tiko regular ndio 5K ama
Yeah, regular ni 5K.
acha wenye watafika wafike bana. Mi naye mi hata sijui song moja ya Tems.
Bana.
Unajua mi sikuangi fan wa au ma nini nini. So hapo kwa kuiva nayo
West Africans. Anakuanga ameiva, anakuanga fit huyo dem.
but sana najua majamaa watajaa tu juu ya mazee, wacha tuende tuone Tems, tunaenda kuona haga nini.
Eh, juu ya haga. Watu wanaenda tu kuona haga bana.
Wase wanakuanga mafala.
Watu wanaenda tu kuona haga bana.
But imekubalika.
Lakini hey, events zinakaa. So, unajua festive season inaanzaga September.
Nasikia
Mi mse nilikuwa nataka kuje Kenya at least this time round ni Vybz bana.
Vybz Kartel.
Vybz na sijui kwa nini amelenga lenga hiyo story.
Maybe acha tuone kata atabukiwa, but sidhani sasa ingekuwa ishatangazwa. Hadi yeye ametamani sana, yeye pia ametamani akuje Kenya.
Of course
Sijui mbona bado hakuna promoter ame reach out.
but atakaa mtu.
Naweza tamani kuenda show yake bana.
Tems.
Katelo.
Lakini Kartel amefanya.
Cartel.
Oh, kuna country zingine tu unibamba. Nani alicome up na hii idea ya calendar
Na by then ni country gani inakuanga wako saizi wako 2018 ama ni Ethiopia?
ati Ethiopia?
Ethiopia saizi wako 2018.
Tuambie kitu inawangoja 2020 ama tuache? 2020 butwa inawangoja tu hivi.
Juu hawezi lenga.
Unajua butwa inakuanga tu hivi na inakungoja tu inakungoja tu.
Pa!
Opa! Bro, 2020 hao watu wanaenda ku experience COVID ama yao waliipata which year?
Hao walisha experience. Sasa unajua hao wali experience 20, COVID yao wali experience 20 20.
Walisha experience. Walisha experience bado.
Sasa unajua yao
Wanakuja 2020 wapatane na
ama sasa ikifika 2020 tena wanapatana na yao sasa special.
hey, juu sasa kama yao haikuwa 2020, yao sasa inaitwa aje?
Like Ethiopia,
Because it was COVID-19 because of the year.
like Ethiopia inafuata hii abudu watu wa Kenya kwa sisi tushaona kesho. Sisi tunajua kesho itakuwa.
Tunaweza waambia what
Penye
Na
the future holds.
tukifika
sijaielewa the reason behind hao wanakuanga nyuma kwa nini? Kwa kalenda by the way.
I think tunaweza i understand better kama tumejua nini vile kalenda ilianza. Nani alikaa tu chini akadesign calendar ati leo hii kalenda ina kwanza a week inafaa ikuwe na 7 days, a month inafaa ikuwe na 30 or 31 days or something, a years to lazima ikuwe na 365.
like tu ni rule alicreate peke yake.
Ni mtu tu alikaa chini akasema bana tuweke tu na jaba.
Akaamua watu wafuate hii rule.
Jamaa alikuwa tu jaba tu eh.
Jaba, story tu ya jaba tu.
Jaba tu mingi akatuweka nayo na ndio hiyo tuka fall into. Maybe Ethiopians were clever enough wakasema, ah, bana hiyo yenu haya hatujui.
So,
Si hata tu pambane tu kivyetu bana vile tunajua. So manze lakini hiyo bana.
Ethiopia empire ule empire wao alikuwa anaitwa nani?
Ethiopia. Kuna itwa Haile Selassie alikuwa Ethiopia.
Haile Selassie ama nani? Si ndio?
Walai, ayo jamaa.
Ama Haile
Haile Selassie.
Haile Selassie alikuwa wa Ethiopia.
Selassie.
Hebu ni Google.
Si alikuwa Ethiopia.
Walai.
Selassie alikuwa wa Ethiopia.
Eh. Ah, hiyo basi ilikuwa fiti bana. Lakini Ethiopia pia country zingine zinakuanga tu nyuma. Sasa country kaa South Africa, watu washaenda miles miles bana, alafu sasa hii wanasema sijui koti na rule ati mwanaume unaweza chukua.
Unajua the 7 year gap comes down to the fact that the birth year of Jesus Christ is calculated differently in Ethiopia.
Sasa Hata hiyo.
Sasa unacheki yao sasa.
Hii birth of Jesus pia, nani anajua when Jesus was born? Si hiyo pia ni mtu tu alikaa tu chini na jaba zake.
Kuna si ilikuwa tu ni story tu za jaba tu.
Hey man. Ati before Christ and sijui after death or something. Nani alikuwa hapo venye anaweza tuambia, okay, I was there and this and this happened.
Bana, watu
Jesus alikuwa born this year.
walikuwa bana.
So tunaweza sema at calendar ilianza 1.
Before Christ.
Ati wanaje?
Hiyo ndio kitu pia
Ah,
Juu mi nasikianga tu ati 18
nimeshaika chini nika imagine. Kama sasa tuko 20
kulikuwa na before Christ na after.
something, sijui 19 something, 2000 and aha. So after Christ ni when?
Kuna kuanga na BC, hiyo ni before Christ, na AD,
Yeah.
na ile utapata
So AD ni AD sasa inaanza when?
after death. Sasa after death ni after sasa Jesus amekufa.
Ah. Inaanza which year?
Sasa eh?
Inaanza which year?
Jesus alikufa which year? Eh?
Bana, watu wanatuwekanga na jaba.
ile inaanzanga na sijui 1800 DC, sijui 1900 DC.
So calendar ilianza 18 something
BC, si DC, BC. Eh?
Hmm?
BC, before Christ.
Before Christ, eh.
Before Christ.
Si kuna kuwaga kuna 1800 BC hizo manini.
Na sasa hii ndio tuko 2000. Eh bana.
Kumaanisha si, kalenda inaweza kuwa ilianza kwa 1, haiwezi anza kwa 1. Hiyo kitu mtu tu alikaa tu
Bana, hiyo story ya calendar sisi hatujui bana.
Bana, watu walituweka tu na vako bana.
akaanza tu from
Watu walituweka na vako, man. So ati South Africa wame pass rule now, ukioa dem, your wife, unaweza chukua surname yake.
Ati unachukaje?
Unaweza chukua surname ya wife.
Anaweza chukua surname yako ama unaweza chukua surname yako na surname gani?
Yeye ndiye anachukua yako.
Si of course hivyo ndio inakuwa ngama.
Like wewe unachukua yake sasa sahi.
Sasa wewe unachukua yake gani?
Sasa ya budake.
Eh bana, wamechizi ama nini? Wewe unaweza chukua surname ya buda ya manzi bibi yako. Eh? Hiyo sasa inamaanisha yeye ndiye amekuoa.
Bana, hiyo ni kama umeolewa, eh. Hiyo ni kama wife ndiye amekuoa, si ati wewe umemuoa.
Si ndio?
Hebu imagine kitu kaa hiyo.
So like hiyo ni rule imekuwa passed huko.
Hiyo ni rule imekuwa past.
Reason ni
Sijui hata reason. Kolosi angefinya tu hiyo kitu hapo, iache kuring.
Ah, acha nishike, najua nipiga makelele.
Bana, hebu imagine kitu kaa hiyo. Ati bana, hiyo nayo ni upuuzi.
Lakini hiyo ni ufala bana. Ati umeoa bibi, eh? Budake anaitwa nani? Otieno Kajwang.
Ah, sasa wewe unaitwa
Hmm? Bigboss Kajwang.
eh bana, eh.
Eh, noma noma noma. Lakini sasa hebu niambie, let's say for example saizi umepata South African na ameiva ako sawa unamdai.
Unaona kwanza kitu yenye iko like dem tu mnapendana na yeye, haizi kuletea hiyo vako ya ati.
Haizi kuletea hiyo ufala bana.
Haezi.
Ati yo sasa juu umenioa, lazima sasa uchukue sasa surname yangu.
Ni labda mtu mwenye mko in terms tu fiti ndio ataleta.
Na ana insist.
Sasa ka iko hivyo si ni hivyo tu.
Eh, lakini bana, kuchukua surname ya wife, man.
By the way, hata siku hizi naonanga juu hata huku Kenya si inakuanga ni ukioa una expect bibi achukue surname yako.
Ah.
Siku hizi sinaonanga tu kila msana anabaki tu na jina yake. Ama
Bana, nilikuwa na unajua juzi tu nimeona pale IG nani, Adela Nyango,
Anyango
anakuwa Adela Nyango ama Adela Nyango.
anakuanga Anyango.
So udem alikuwa anasema ati waliachana na hazi wake because walikosania vitu kama alikataa kuchukua surname ya hazi, alikataa kuzalia umse na hakuwa anavaa ring.
Mbona?
Mind you, walikuwa married, yeah.
Na walikuwa wamefanya wedding.
So umekuwa married, hautaki kuvaa ring yako. Hiyo tuachane na hiyo because let's argue like some people wanakuanga metal allergic. Juu kuna watu wengine like hata wavae
Aje sasa?
Unakuwaje metal allergic?
earrings. Kuna watu wako allergic to metals.
Lakini hiyo ilikuwa one of his reasons kweli.
Like kuna watu hata akivaa earrings like inafura.
Her reasons kweli. Kweli.
Kuna watu wakivaa pete hiyo mkono kuna vile inafura, wako na allergy or something.
Hiyo labda pete ikiwe ndogo.
Zi.
Inamfinya.
Wengi wana allergy wezi.
Kuna watu wengine earrings, nishaona mtu mwenye earrings akivaa ako allergic.
Earring hiyo si ni hiyo shimo.
Kushusha masikio, si ndio?
Ako allergic to any metal tu. Haezi hata hizi bangles haezi. Like kuna vile inamuaffect.
Hata mshipi.
Inamuaffect. So udem anasema so tuachana hiyo mambo ya ring. Si ndio? Juu hata watu wengi wavangi ring.
Ati alikataa kuzalia huyu mtu. Sasa mbona ulikuwa married?
Walikuwa wamefanya hadi wedding.
Wedding, yeah.
Lakini umejua mkifanya wedding, hiyo ring unafaa kukuwa nayo kila time.
Bana, mi ushindwa. Kitu ilikuwa inanibore ni udem anaisema like it's a flex. Like anaisema kama amebambika, yani ati I refused, I refused, I refused to do this, I refused to do this.
So mbona basi alikubali like kuwa married na huyu jamaa?
Inambamba yani. Hadi nashangaa. Alafu unajua mademu wanakuanga tuna ufala zingine, vitu zenye ama mademu wa US hufanya ndio ni kama African women wameanza kufanya.
Social media effect manze, unajua?
Social media effect plus dem anataka ati muoane because they only do this stuff kwa the rich men. If you are not rich utapata ati dem ameleta standards.
Mkuwe married legally,
Si ndio mkuwe married legally, then after that aanze kuleta kichwa kichwa, mdivorce, alafu mgawane mali.
aende a file divorce.
Hizo ndo vitu mademu hufanyanga.
So yeye alifanya hivyo ama yeye alikuwa na like
Most probably hiyo ndo ilikuwa plan, sijui, but just my opinion.
bullshit.
Yeah. So bana, vitu kaa hizo ufala mingi tu. So unashindwa kwani mbona ulikubali kuolewa na huyu jamaa? Juu ni kama bado haukuwa ready for this marriage. The same ways dem anasema ati mi naye bana ukinioa hiyo mambo ya kukupikia tena bana, hiyo hapana bana.
Hiyo mambo ya kukupikia, mara mambo ya kukufulia nguo.
Ati mi kwani nafulia aje mwanaume? Unajua mi hushindwa bana.
Unashinda anataka kufanya nini tena?
Mbona kama utaki, unajua marriage ina come na responsibilities.
Kama hataki kufanya hivi.
Kama huwezi keep up na responsibilities zenye zinakuja na marriage, basi acha tu kuolewa. Kuwa tu single mother, ishi tu kivyako, ukitaka kuchapwa chapwa kinywero, saka saka deal fulani ya kupige pige,
But wewe acha nikuulize, do you think ni responsibility ya bibi yako kukufulia nguo nini nini kukufanyia hizo vitu?
Si responsibility yake.
Juu bado haungekuwa na huyo bibi, haungekuwa na huyo bibi bado.
Ni responsibility yake bana. Kwani mbona umeoa?
Bado ungefua.
Sikia, haungekuwa na bibi
Si responsibility yake.
Wife, girlfriend ndio sio, lakini wife.
bado ungekuwa unafua.
Hiyo ni responsibility.
Ni responsibility yake kukufulia nguo.
As a wife.
Kama we ni wife yao. Yeah. Kwani imekuwa ufanye upikange tu.
Hizo ndo
Cheki. Na hadi kupika pia bado ni responsibility yake.
Like unaona kuna like kuna difference ya responsibility na like unajua responsibility yes ni yake, but wewe pia unaweza saidia ama unaweza, but responsibility ni yake.
Unaona, mi feel like hiyo inakwanga like the African tradition.
Si bana, ni responsibility.
But it's not like a responsibility. Watu husaidiana.
Wewe jiulize kwa nini mbona majuu unapatanga dem anaweza kuwa ni bibi yako lakini akufanyia hizo vitu.
Unacheka. So, yeah, mi feel like mnaweza saidiana.
Hao ni unajua hao ni madem tu wenye mnaonanga social media. Madem wengi hufua bana.
real wives.
Wife anafua bro.
Aya, mbona
Hata unaona hata tu dem mwenye dem like mwenye anakupenda tu manzi yako tu.
Ukiona tu atafua
Akikuja kwako apate nguo zako ni chafu atafua.
Lazima akufulie.
Hiyo naye ni anafeel hiyo ni responsibility yake.
Mbona afue? Juu anajua like anafeel hiyo ndo responsibility yake. Hiyo ndio kitu anaweza kusaidia nayo. Kama afui anakusaidia na nini?
Ile time una feeling guilty kama hujaleta food kwa nini.
Mi niliona madem fulani, sijui ilikuwa podcast gani, walikuwa na argue ati hiyo like wana feel hiyo inakuanga tu ni some sort of manipulation.
Kuna. Kama
Okay, then kama
Eh?
huwezi fua hata si uende.
ni manipulation,
Yeah.
then also me, I should not be the one paying rent. I should not be the one buying food. I should not be the one buying stuff like the monetary stuff.
So wacha nikuulize.
Si haifai kuwa responsibility yangu, tunafaa kusaidiana.
Buda, rent utalipa whether uko na bibi au na bibi bila hiyo
Yeah, dem pia utafua whether nimekuwa mujaoa, nguo zako zitakuwa chafu. At the end of the day utakuwa unavaa nguo, nguo zako zitakuwa chafu, not only my clothes, zako pia zitakuwa chafu na utazifua.
hizo ni zake.
So the same way vile utazifua, tukiwa na wewe, make sure nguo zetu zote ni safi.
But hadi mimi nikiwa na bibi lazima bana.
But pia saa zingine una argue ni like mbona watu leta sasa mboch kwa nyumba, because most of the easy house calls sasa inabaki mboch ndiye amefaa, mboch ndiye amefanya.
Bana mkiishi tu wawili mbochi lazima labda kama manzi yako akiwa na mimba. Na mko tu wawili ati unaleta mbochi.
Ile tu ya hauwezi leta mbochi mkiwa wawili.
Hiyo idai. Huyu wife afanye tu.
Mko wawili, hamna mtoi na bado mko na mbochi. Hiyo ni ufala.
Hiyo ni ufala sana.
Hiyo ni ufala.
Mko tu wawili, hakuna mtoi, hakuna ball, alafu unaleta mboch.
Ana ball, hamna mtoi na mko na mbochi.
Maybe job, maybe mnakuanga busy job.
Unless kama nyinyi wote mko busy.
Busy job nini ya kufanya nyumbani na hakuna mtu home?
The only thing ya kufanya hiyo kwa hiyo keja labda si ni kupika tu.
Si ni kupika, kufua, kuosha vyombo.
Mi naonaga bana watu mademu wengine wameolewa like haizi hatapika meal tu ya tu, mko tu wawili bana, dem hata haizi pika.
Peke yake.
Yaani dem ako tu hapo, yeye anataka tu amke amelala.
Kwanza mimi naona hata ukiwa tu na job stable hakuna haja bibi yako aende job.
Arecord TikTok.
Ukiwa na job stable tu.
Bibi by the way anafaa tu kukua
Bibi akae tu kwa nyumba.
Nakae tu.
akae kwa nyumba kungojee.
Yenye unarudi job unapata bibi amerudi amechoka, wewe ndo
Eh.
Wewe ndio unapika.
unapika.
Life na inafaa tu unatoka job unapata wife nyumba ni safi, ametengeneza poa, amekupikia, unakuja unapata food iko ready.
Hatuwezi bana. Unaona ikikuwa like bibi pia anaenda job, hapo ndio sasa mambo ya kufua atakuwa anaona.
Hapo ndo mnaanza kugombana.
Atakuwa anaona ni kama yeye pia anachoka, si ndio?
Juu nyi wote mmerudi mmechoka, mbona yeye tu ndio akuje afanye kazi.
By the way, sasa wewe unaweza prefer like ukuwe na housewife ama
Mm. Mi naona heri nikuwe na housewife.
corporate wife.
Msherati bwana.
Heri nikuwe na housewife.
Kukuwa na housewife iko fiti juu kukua pia na manzi like
Bana, our corporate babes bro. Ah man. Mimi nakuanga insecure in some kind of way bro. Na checkingi some nini hawa ma corporate women juu na checkingi pale kwa ofisi hata vile new behave tu
of course lazima kuwe.
Hata hadi umecheki hiyo story yenye ina trend yenye huyo daktari wa kufanya operation.
na madem pale kwa ofisi bana. Mm. Mm.
Sasa alikuwa katikati ya operation then akastop akaenda ku have sex na nurse.
Mm.
Ndiye akarudi ati sijui ya feel sijui
Eh, niliona.
Walai.
aje
Manchester in Manchester iko which country?
kwa UK.
So hebu imagine huyo nurse ni bibi wa msee.
Bana. Mm.
Si ndio?
So kitu
Wow.
Hata manzi yake
ilisaidia na hata huyu jamaa sahii
Ama
Ati ameacha operation yake.
walikuwa wanafanya operation bro.
akaenda ku have sex na nurse ndiye akarudi kumalizia operation.
ndiye feel fiti.
Akaacha kwanza kuna vile ali explain sijui alienda kufind some sijui mental, yani kutuliza akili.
Eh.
Ndio arudi amalize operation, wakaenda wakadinyana na nurse.
But alimaliza operation fiti.
Na kuna nurse mwingine akakuja akawapata in the action.
Wanga bad.
Lakini God alimsaidia, alirudi akafanyia hiyo operation na ikaenda through fiti.
Wanga bad man.
Mm. Hiyo ndo kitu ilimuokoa. Jua ingekuwa hapo, ingekuwa mbaya. Saa shida yenye imebaki tu ni jamaa alikuwa na wife.
Oh, of course na huyu nurse kwani hakuwa na like
So bana, hebu imagine
Hiyo bado watu hawajui kama alikuwa nayo ama
hiyo watu hawajasema. Shida tu ni nini? Sasa una hebu cheki vile kwa job watu wanakulana. So ukuwe na corporate wife man.
kwa job sasa ndio haikuangi safe man.
So una manzi labda ni wife wa msee. Wewe uko pale home unajua ninangoja wife arudi job nini nini.
But mi kitu najua
Anadinya huko job.
Kama ule for instance kuna ule sijui ilikuwa celebrity ama nani na boss CEO wa kampuni fulani na secretary wake.
Mhm.
ule mwenye walininingi kwa hiyo nini.
Si ndio?
Mhm.
Na ameoana
but unajua mi kitu najua bibi kama whether bibi yako ni corporate ama stay at home wife.
Lakini si hao waliresign.
Buda kama ni kuchezwa.
Mm.
Unachezwa tu.
Unachezwa tu hadi akiwa kwanza akiwa hapo kijani ndio sasa ndio bado Sasa ndio.
sando ngori. Kwa hapo ako idle mbaya.
Hey man.
Sasa hapo ako idle.
Hey man.
Wewe uko busy huko una chase the bag.
Ni mtaa ma CCTV tu pale. Pale.
Unageuka DCI.
Hey, hatari.
Bana hapo sasa utakuwa DCI for
Ndio maana hata naonanga like ukioa hakuna haja haraka kupata mtoi.
Mm.
chill kwanza, chill tu kwanza.
Una chill tu kwanza. Juu once ushapata mtoi na dem bas.
Mm.
Wewe umemfungulia njia, anaweza fanya anything.
Hey. Hey, uko bad, uko bad.
Sasa najuanga tu huyu sasa ashanioa niko na mtoi wake hakuna place nitaenda.
Mm. Ah. Lakini bro
Anajiambianga hapo hakuna kitu utafanya.
But mimi hadi uko na watoi wangu wangapi buda? Ati nini nimepata tu evidence hivi umecheat. Ai, si ni hivyo.
unaangalianga vile watu wana behave kwa ofisi, unashangaa bana. Hey, manze hii si
Watu
Bana kwa
sawa.
wamezoeana.
ofisi naye wasee.
Kuna vile watu wana behave kwa ofisi bro.
Mzee anashika shika bibi yako nini?
Asubuhi sijui akiingia lazima wahagiane nini.
Bibi yako kumbe ako na work husband.
We.
We hujui.
Yaani jioni
Anampeleka lunch.
bana kuna mtu anambaianga lunch dem kuna ule jamaa anakuanga na nini HR kuna gari pale ndiye anamdropingi jioni.
Of course anamdropping hadi hapo juu kwa stage ndiye afike hapo afike kwako.
Ah man. Wanatoka job baada anapelekwa coffee, alafu ndiye akuje kwa nyumba.
Mm.
Dem akikuja kwa nyumba hataki kuongelesha, anaona ni kama we ni useless.
Wanga bad, wanga bad.
Mbona una gari? Mbona una gari na nakudate?
That's why mi saa zingine naonanga tu marriage pia sometimes inakuanga tu inafikanga point mi najua marriage inakuanga
Sometimes ni burden.
Hey man.
tu inaanza kukuboo pia.
Marriage naye.
Iko tu
Si ndio? Juu hebu imagine una go through such things na uko na option ya wacha tu ukae tu kivyako tu.
Mi feel like manzi kama uko ready for marriage.
mimi naona unaona like marriage inakuanga pressure home.
Unajua home huwezi sema ati saa hutaki kuoa.
Ni pressure ya wazazi pia.
Eh.
Ukishasema hutaki kuoa hiyo sasa wewe hiyo tena ni story ingine.
Kwani wewe uko aje?
We ni nani?
Marriage naye ni noma.
Wanaanza kushuku sasa.
Marriage naye ni noma, bro.
Eh.
Marriage si rahisi.
Ndio maana siku hizi mababy daddies, baby mummies,
Ah, marriage ni noma. Mm.
Eh, unaamua tu hiyo vako. Tuna dress poa.
But hii generation inakuja, hii generation ya saizi,
Hivyo ndo itakuwa.
Juu hii mambo ya kuoa bana,
kuna tu venye hivyo ndio itakuwa.
co-parenting.
it's hard. Juu kama inaanza kuwa hard at the relationship level hii time na date.
Sasa hebu imagine time sasa umeimake it official.
Sasa saa umeoana. Bro, huu ni mtu mko na yeye like on a daily.
Talia.
Unamuona ni yeye tu, ni yeye tu.
Bana, ona huyu ni mzee uko na yeye your lifetime yako yote yenye umebaki sasa utakuanga na yeye.
Unaamka ni huyu.
Mm.
Udozi ni huyu. Yenye akikosa bado unamuona.
Na
Like hiyo ni ngori man.
Hey, bro.
Si ngori.
ni ngori.
Watu wa kitambo walikuwa walisurvive, so si ngori. Ni
Ah, unajua kitambo
Kitambo unajua kukuwa na hizi mangori mingi
Ni kitu
na acha nikwambie
hadi.
possible hadi saa hii.
unajua siku hizi social media imekam.
Si ngori. Mm.
Social media, like there's now variety.
I think
Variety in a way.
But najua kuna pia wale mademu wenye wapendi social media.
Achana hiyo, sikia kitu nakwambia. Variety in a way, we kama mwanaume unaweza enda pale nini Instagram uone some Instagram bad dem fulani ameiva na unamDM na kujibu, bro. Alafu unarudi unaangalia huo wife wako unasema, "Ah, I made a mistake."
Kwanza
shida ni au Instagram buddies
ushaigundua kama uko kwa relationship.
Yeah.
wenye unasema, how many of them were like wako ready kukaa kwa hiyo nini, hata tuseme hata marriage basi ama tu kusettle,
Mm.
Ukishasema kwanza badi si hata si mtu aweza kaa kwa nyumba.
hakunanga. Huyu tu ni ule dem mwenye mtakuwa mnajibamba tu mnajinice, lakini si ati sasa ako down hiyo design yenye sasa tena stories za kusettle nini nini.
Mm. Mm.
Nilikuwa nasema ushaigundua time uko kwa relationship ile fiti.
Mm.
Ndo time ukiDM tu ule dem mwenye unasema hizo ndo time anakujibu, mnaweza flirt na yeye, mnabonga hadi unashinda kwani rada.
Mm. Mm. Hey.
Like ako willing hadi kukam.
Mm.
But time uko tu single tu.
Hey, lakini mi hufeel ni kama bana, I think siku hizi ni juu ya watu hufeel ni kama madem, like hata unaendanga tao, hata saa zingine unaona, hey!
Ukianguka kwa maDM. Eh.
Unasema, "Hey, bana, kwani ule demu wangu naye nilichagua aje bana, juu hey, hawa mademu wameiva." So I think plus siku hizi pia, unajua kitambo pia watu walikuwa na cheat, ni ile tu
Mm. Mm.
Si hadi bado siku hizi watu wanacheat ama.
hey, watu walikuwa na cheat, ni ile tu siku hizi like okay, siku hizi tuseme ile time unaweza pata uko Nairobi, umeenda kucheat, uko na family ingine hata huko tuseme Kiambu, uko na another family na
Eh, watu bado wanacheat, yes. Mm. Mm.
Hiyo hujaenda kucheat.
family,
Kama uko na family hiyo si kucheat.
like ni juu una cheat juu family yako wenyewe haijui uko na another family na watakam kurealize maybe time umededi ndio saa wanakuja burial.
Utaki wajue baadaye ama ukishakufa, ukisha dedi.
But siku hizi ni ngumu juu mtu atakuona tu huko ashakupiga picha, amekupost ati, "Ah, ndio huu nani," una get. So siku hizi naona kitambo ilikuwa rahisi though, siku hizi watu wanajulikana tu juu because of social media and maybe technology and stuff.
So,
Teknolojia.
Hey bana, but hey man.
Mambo ni ngumu bana.
so hebu nikuulize, mimi niko na swali mbili nataka kuuliza.
Wacha.
So, wewe nyi mna believe kwa marriage?
Mimi I believe in chasing the fucking bag, bro.
Marriage,
Apart from hiyo, una believe kwa kubuild your woman, unaweza build dem vile unataka?
Like ni build from nowhere.
Eh.
Uongo.
Yeah? Unaweza build, buda
Ah.
Wewe wazazi wa
Ah, tuseme
unaweza build them from scratch.
kubuild
si from nowhere, nowhere aje na una.
hata kubuild
Eh, kubuild bwana.
Tuseme tu mmeanza naye from the scratch, nini fulani, biz ama nini.
Asi hata si mta elevate tu vizuri mfike pale at the point, eh? Akwambie, you know what my nigga.
Mimi nitafute tu mwenye ashabuildiwa tuanze life.
Mwanze life from hapo.
Story ya kubuild uongo.
Mwanze from top.
Bro, bana, mimi kubuild dem,
Ukiwa hapo bottom kuwa tu solo, hakuna haja ukuwe bottom na dem.
You avoid disappointment.
hakuna kitu nabuildia dem.
Si hata kuavoid disappointment.
Na kubuild tu kama nimekuoa.
Unajua once uko down na uko na dem man, unakaa tu fala.
Mko down to earth nyinyi wote.
Eh, kama sijakuoa bana.
Wewe nini tu man na wewe uanze tu life solo tu one man.
Eh.
But pia unajua shida ni Huwezi pata dem mwenye ameshajibuild na uexpect sasa wewe unataka sasa
Mm.
Ukipata mwenye amejibuild na wewe umejibuild, hakuna kitu inaweza kukunini.
Mm.
kama umejibuild na amejibuild ni sawa. At least hapo mnaweza.
Hey, bana.
By the way, mimi naona hiyo ndio fiti.
Unatoa demu shago
Hiyo vako ya kutoa demu shago nini ukuje
Mm.
puzi sana, upuzi.
umwoshe, umpeleke na
Wala labda tukujue
Hiyo nayo ni
maradarada.
na wewe ku first time.
manzena, hiyo nayo huwa iwork.
Hiyo ni move ingine, hiyo ni move ingine zi.
Hiyo ni
Alafu ukuje utokwe ama ugongewe.
buda.
Mimi nakwambia kuna
Hata hiyo, hata angalia maseleb. Maseleb wenye walikuwa na mamanzi wasee wako wanamjua, wako wanajua wao madem.
mm.
Dem anakujanga ana elevate, anakuacha.
Dem tu juu amejulikana juu ya celeb aka elevate.
Mm.
Kama ule Maureen anaitwa Maureen nani ule?
Bana muri
Ule wa commentator.
commentator ule demu wake anaitwa nani?
Maureen sijui Ngugi ama kitu kama hiyo.
Ngigi Ngigi, eh.
Huyo dem alisema ngati ameacha huyo jamaa juu huyo jamaa ana doza hizi.
Bana. Mm. Mm.
Hmm? Ana struggle financially, so that's why alimwacha.
Nani amekula hiyo do? Na nani?
Buda, last week si dem alikuwa alienda vacation after wame break up.
Hey, bana,
Hebu imagine.
Si kuna tu majamaa wanakuanga rada mafi.
nani ndo wamekuwa akikula na hiyo na yeye hiyo do?
Bana, kuna wale majamaa wanatembeanga tu, acha tu akisha spot tu manzi yako. Mna grow tu, mna grow tu fiti.
Hey,
Ka ashampeleka Maldives bana.
hey, bro.
Dem anakwambianga tu manze, I don't think this is working.
Hiyo do wamekula na nani?
Does.
Hey,
Wewe unajua unabaki ukiona dust, unabaki wewe sasa unabaki tu uende home masako akukonsole bana.
Mm.
hey.
Hakuna option nyingine. Mnarudi tu kwa mother.
Mhm.
Eh? I don't think this is working, man. Na mmekuanga, huyu ni msee mmekuanga na yeye, ulikuwa ushajua huyu ni bibi yako, eh? Kidogo kidogo hivi. Ngori.
Bana, mi nasemanga bana, ikifika kani kubuild dem, ka we si wife, kuna. Lakini we ni manzi yangu ati na kubuild for what?
But
Lakini sasa unajua kudeal,
kuna ya wasei na wawakia.
kuna wase of course yes inawawakia, lakini pia unajua kudeal na wanawake pia sometimes inakuwa ngumu juu unaweza kuwa huyu ni mse sasa ameshatoka from kukuwa girlfriend, umemupgrade sasa yeye ni wife.
Mm, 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 mm,
Una get hadi maybe mko na mtoi moja ama kitu kama hiyo, na bado itafika tu at some point udem akuje tu aanze kusema, "Ah bana, hii stuff haiwork,
mm,
Mm.
hii stuff haiwork." Kumbe ashapatana na jamaa fulani amempromise,
mm.
Mm. Porsche Cayenne.
ashampromise Porsche Cayenne hapo hivyo, na unatokwa
Eh, bana. Eh, hukuwa bad.
ukuaga bad.
Lakini hii ku upgrade dem pia hukuwa noma, man.
Mm.
Like ujuangi, like juu dem ujuangi anafikiria nini.
Lakini sasa unaanza
Juu hata kaa ni wife mmezoana ndio umemupgrade nini, umemwelevate to some point, some nini stairs kidogo, alafu ina some ya anafika mahali anakuruka bana.
Mm. Na sasa
Hebu saa ati dem anasema ati sahii una struggle financially. Una struggle financially, si mko na yeye, mlikuwa na yeye.
Na mlikuwa mna date.
Hizi do si mmekuwa mkikula pamoja.
So saizi yeye anaona wewe sasa
Hey.
una struggle sasa financially, so the best option according to yeye anaonanga ni si kufikiria venye tutaji upgrade to a financial life yetu, ni kutafutanga sasa mse mwenye ana do better financially than you.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Una get? We sasa uende utafute pesa ujipange. So but ni hivyo tu, mimi naonanga tu iko sawa, ama haina, mi siwezi complain.
Eh. Mhm.
Sasa kulikuwa na story nyingine nilikuwa na cheki, hiyo dem anasema alikuwa na boy, like ndio niseme aje, walikuwa na flirt na huyo boy, anaenda mtaa ya huyo boy but hawakuwa na date.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna time though the boy alikuwa fit hiyo time, then kuna time fulani huyo boy akamshtua akamwambia ni aje man, ni do yenye nilikuwa na wai saa hii haiko, nadai kufungiwa nyumba, but kuna do nategea, si venye nadai kufunga nyumba hivi nikam hivi mtaa yako to chill, nikae 2 weeks hivi then
Mm. Mm. Mhm.
Nikisort sort mambo yangu.
nikisort sort.
Mm.
Udem akasema, akaambia huyu boy acha nitakushtua.
Mm.
Akaenda akaambia mabeshte wake nini nini, mabeshte akamwambia boy anakujaje kwako nini,
Mm.
Usijaribu
akablocking huo boy hivyo.
Mm.
So akasema after kitu kaa 5 months hivi kulikuwa na sherehe, na hiyo sherehe beshte yake ndiye alimuinvite.
Mm.
Ilikuwa sherehe ya mabombe, Like wakisako na mandai nini nini. So huyu beshte yake alikuwa anamhypia venye jamaa ameweka hiyo sherehe, ako na do mpaka sahii ako na ametoka kununua.
Mhm. Mm.
So like hiyo sherehe ilikuwa huyu boy amenunua gari.
Mm.
Oh, so ni celebration tu.
Amenunua kigari fulani ngori, so ni celebration.
Mm.
So si huyu dem akakuwa invited na beshte yake wakaishia. So sherehe ilikuwa mtaa ya huyu boy, huyu boy ako na mansion.
Mm.
Kufika si ni yule boy mmoja, huyu boys wake alisema hata huyu boy kumsalimia, huyu boy hakumsalimia.
Ule boys wake. Ngori.
Huyu boy alijifanya nikawa hajaionana na yeye.
Ngori.
Yeye unaona unafika na beshte yako, boy ana hug beshte yako, mpaka beshte yake like hakuwa anajua waliwahi juana.
Mm.
Ndiye akakujanga kumuuliza, mbona huyu boy amekulenga? Ndio anaambianga huyu dem, huyu boy alikuwa yenye mimi ndio ningekuwa hapa saa hii.
Huyo alikuwanga ex.
Mhm.
Si kunaendanga hivyo.
Boy tu kukuja tu kukaa na wewe 2 weeks, wewe usort vitu ya fixing mambo yake.
Mm.
Sasa hii jamaa ako na ndai, ako na mansion yenye ameunda form sasa ya mabeshte wake wakuja wa enjoy, amenunua gari mpya. Yenye dema, alafu nasikia venye dema anaongea ati mimi nilikuwa najua ako na potential, lakini sikuwa na time ya kungoja hiyo potential yake.
Mm.
Ana time, ana time.
Yenye nashangaa na madem,
Bana, wasichana wanakuanga
Madem sijui wanakuanga impatient ama inakuanga ni nini basi.
sikuwa na time ya kungoja hiyo potential.
bro.
Anaonanga ni kama bana, siwezi. Like madem mimi naonanga, but ni madem tu almost wote juu wanatakanga kitu already mse already ameshajibuild.
Lakini alafu
Unacheki? Mse already ashajibuild. Si ati ile story yenye bado ndio na figure out vitu.
Na sasa lakini hata kama ushajibuild bana. Unajua mi saa zingine ushanga na madem. Mi nasemanga ka we ni dem unataka msee ashajibuild. We pia kuwa dem mwenye ushajibuild.
Ushajibuild. Roho safi.
Huwezi kuwa uko tu
Hiyo nayo ni roho safi.
Nijibuild nitafute dem yako tu muongo sana.
watu wa Kayole mnisamee. Huwezi kuwa umechill tu Kayole ama Juja, unataka boys fulani anaishi Kilimani because unaona vile ako ana
Unangoja mwanaume a struggle ajibuild akuje sasa akuweke kwa nyumba, wewe sasa ni bibi yake. Haifanyiwangi hivyo.
Kama uko Juja, we bana angalia tu ama boy wako Juja bana.
Sasa itawaka aje?
Roho safi tu.
Huwezi kuwa ati uko Juja ama Kayole ama sijui wapi, unataka tu boy fulani ako Kilimani pale bana, asha scam watu gold bana, unataka sasa huyo ndiye akoe.
Boy ashapiga makabing zake hapo hivyo, amescam scam wase, ame risk life yake.
Bro, dem we kuwa tu na huu mtu wako, huu ndio wako bro. Hakuna kitu kama sijui oh sijui nini.
But
Kuwa tu na mtu wako.
Man.
hizo pia zilikuwa vitu za kitambo bana.
Ah.
Mi nasemanga tu hata mademu wajinice bana. Mi hadi mi ningekuwa dem, huwezi settle. Wewe unaweza kubali.
Huwezi settle for less.
Huwezi settle for less of course.
Okay, sasa wewe kama mwanaume mbona usettle for less? Mbona wewe pia ukubali ati ukuwe na dem mwenyewe ye pia like
Mimi siwezi. Mimi siwezi. Kama imefika kusettle, lazima pia wewe uangalie.
Uangalie dem mwenye pia ashaji upgrade kiplani.
Kama wewe ina depend wenye wewe pia umepanga life yako. Kama life yako iko pale juu, wewe pia tafuta tu dem mwenye life yake asha elevate fiti, kila kitu iko fiti na life yake.
Ah.
Una get?
But hey manze.
Si ati sasa tena wewe umeshajibuild, uende huko village utafute dem mwenye bado bana tena uanze kubuild dem nini.
Ati uanze kubuild dem. Ah. Dem kienyeji tu fulani ukuje uanze kumfunza nini?
Tafuta tu manzi mwenye pia mko level almost the same.
Umu-upgrade. Ah. Hey bana.
Hata kama umemshinda kidogo, lakini at least yeye pia ako somewhere.
Hey, ye pia kuna juu ile yenye hata tuseme umempea ball nini, God forbid.
Yeye pia ako somewhere.
God forbid mmeoana, mshaoana, si ndio? Vile mshaoana, dem ameenda ameshika ball, mko na mkidi, maybe it's let's say for one year, mtoi amegrow like a year old, then something happens, udedi.
Hapo naye hapana.
Umededi, udem atabaki aje? Ikuwe dem mwenye hata ukidedi anaweza support mkidi.
Anaweza take care.
Hey, isikuwe ule dem mwenye ati ukisha dedi ati sasa hakuna vile vitu zita move. Una get? Hey, ikuwe dem mwenye hata ukidedi bana kuna vile vitu zinaweza move up around.
Wacha hata hiyo, labda unafaa kuwa na ule manzi mwenye hata tuseme saizi job ikikuishia tu sasa saizi abruptly.
Ah. Ah, ah. Hey, anaweza kushikilia.
Bado vitu zinafaa tu kurun venye zilikuwa zina run kwa hiyo nyumba.
Mm.
Before kama bado ulikuanga na hiyo wera yako, like anaweza come through hivyo.
Eh. Mm.
Hiyo kumaanisha unasema nini ya tuseme hata 50 to 50 50.
Hata kama si
Si
Na
50-50, lakini unajua kuna zile
50-50, akuwe tu dem mwenye pia amejiweza tu, yenye si ati wewe tu ndio tegemeo tu, like wewe ndio everything.
mm,
Yenye hata time vitu zimeenda mbaya, sasa amwezi, hii life haiwezi songa.
so mambo haimove.
Si ile ati sasa job imekuishia, ati sasa mnarudi ocha, ama ati sasa familia imesambaratika, amekuacha nini because you can't take care of the family anymore. Amwezi kula three meals in a day like you used to.
mm,
Hey bana, ikwe yeye pia kuna vile anaweza chip in aseme, "Ah, let me sort the bills." Si ati wewe tu ndio tegemeo, amekuangalianga tu hapo kila siku.
mm.
Hey bana.
Umeongea ni kama ushaioa.
Zi bana.
Huyu jamaa ako na experience bana.
Experience, experience.
Huyu jamaa ako na experience ni kama
Lakini but unajua inafaa ikuwe hivyo manze.
Ah, ah.
Juu vile kunaenda bana. Hakuna vile mademu watashinda wamesema, "Oh, sijui we can't date broke men, oh, sijui nini."
madem pia wakwende huko na stori za broke men bwana.
Wanaume pia we can't date broke ladies. Si pia tunataka dem mwenye pia si ati ukikuja kuniona unaniitisha fare.
Mm,
We niambie bana.
Hey, bado madem anaitishanga fare.
We deka dem, we niambie bana, ah, sina kam. Uko around. Hivyo.
Na story ishe.
Hivyo tu, si ati sijui nikikuwa nataka kuja nitumie fare. Wewe ndio unataka kuja kuniona.
mm,
Mbona hii mambo ya nikutumie fare imetoka wapi? Wewe ndio umeniambia si ati mimi ndio nimekuambia ukuje.
Tena mi naingililia aje hapo jamani.
Ni wewe ndio umesema unataka kam.
mm.
Sasa wewe si uone vile unafika bana. Ha? Bana, wasichana waache upuzi.
Hapo ukijaribu kuambia dem hivyo, wasichana saa wataanza kusema unaona huyu boy ni mstingy.
Kitu hii.
Huyu boy ni mstingy.
Bana, lakini unajua maboi wa stingy ndio huo moka.
Lakini si mademu wote. Tuweze kusema sema si mademu wote wana
Bana. Kuna mademu wengine wazuri huku nje.
Sisemi wote.
wengine tu wazuri.
Wengine ni wazuri, but wengine
Hapo sasa unaombanga tu we upatane na dem mzuri, unaona?
Bali. Eh, eh, eh.
Mademu wengine bana. Ah. But wengine naye ni wafiti.
Madem pia wakwende huko bana.
Vile mademu wengine ni wako.